Nipo na mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa kabumbu. Huyu ni PASCAL KABOMBE mwandamizi. Nataka atupatie maoni yake alivyoiona Taifa Stars leo ikicheza mchezo wa kwanza kuwania kufuzu AFCON 2025. Habari yako?
Mimi niko vizuri, sijui nyie.
Salama kabisa. Leo nilikuona umekaa na sisi pale jukwani unawatazama vijana wa Tanzania wakipeperusha bendera. Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri. Kwanza niseme tu nimemiss kuja uwanjani. Mechi nyingi nakuwa nazitangaza nikiwa kwenye gari la matangazo. Mara nyingi sikai jukwani. Kwa hiyo leo nikasema hata kila siku niko kwenye OB. Leo acha nikae jukwani. Kwa hiyo nimetazama mpira, nimeenjoy. Yes, of course hamna mtu amefurahia matokeo, kila mmoja kwa namna alivyoona. Kwa kiwango cha Ethiopia sio watu wa kutusumbua. Tulikuwa tunaona ni watu ambao tunawamudu, na of course hata ilikuwa inaonekana kabisa watu ungeweza kuwafunga, lakini wakati mwingine bana mpira unakuwa una maumivu yake. Yani sehemu ambayo unaona unaweza ukashinda ndo mambo yanakuwa magumu. Wengi tulijua tutapoteza mechi ya Zambia ndo tukashinda. Tulikuwa tunajua leo Ethiopia tunawapiga nyingi ndo tumetoka sare. Kwa hiyo wakati mwingine mpira una hizo hiccups, lakini ndo matokeo ya mpira. Japo kiukweli Ethiopia nadhani walitusoma vizuri zaidi sisi kuliko sisi ambavyo tuliwasoma wao.
Ni sehemu gani ambako Ethiopia wameweza kuiwini timu ya taifa Tanzania hapa nyumbani, mwisho wa siku wakaonekana kuwa comfortable hata wanapokuwa na mpira?
Ethiopia hawajatuwini. Kwa wanaojua soka la Ethiopia ndio vile huwa wanacheza. Yaani mara nyingi huwa wenyewe wanapossess mpira, wanakaba wote, wanashambulia wote, ndio mpira wa Ethiopia. Hata vilabu vyao ukiangalia wale Kenema wanacheza vile vile, Dekada, St George, wale CBE, ndio mpira. Yaani Ethiopia kama wana aina yao ya mpira kwa vilabu na national team, ndio huwa wanacheza hivyo. Kwa wao wamecheza mchezo wao, hakuna mahali wametuinua. Sisi ni kutengeneza nafasi ndio hatujatengeneza. Sijui labda kama nilikuwa nimeenda msalani au niliangalia pembeni, lakini unaweza kunikumbusha kama kuna nafasi moja iliyotengeneza akapewa mshambuliaji yeye na kipa akakosa au akafanya nini. Haijatengenezwa nafasi. Kwa kwenye creativity sisi pale ndo ambapo tulianguka. Kwa sasa kama sisi hatujatengeneza nafasi, sio kwamba wao wametuwini, ni sisi hatukuwa na huyo mtu wa kutengeneza hizo nafasi. Unaona mara nyingi hata striker wetu alikuwa analazimika kuja kuchukua mpira chini. Yaani Mzize unamuona yuko pembeni, yuko wapi, asimami katikati kwa sababu mpira haifiki. Nikajua labda ni plani ya mwalimu, lakini alivyoingia pia Waziri Junior unaona jambo likabaki lile lile kwamba wanalazimika wao kutafuta mipira. Wakiipata hakuna mtu katikati kwa sababu yeye ndo alistahili kuwepo katikati. Nadhani huo mfumo kidogo kama makocha watafanyia kazi na tukapata mtu wa kutengeneza hizo nafasi, clear chance, ili tuwalaumu sasa washambuliaji. Hilo itakuwa jambo bora sana. Hakuna nafasi ambayo kwa kweli tumeona kwamba mshambuliaji alitengenezewa nafasi yeye na golikipa akakosa. Mtengeneza nafasi pale kidogo nadhani ndo ilikuwa kuna shida.
Kwenye benchi pale ulipokuwa ukitazama sabu zile, hukuona mtu yote ambaye anaweza kwenda kuchukua nafasi hiyo ya unyumbulifu pale?
Wakati mwingine sio kwamba walioanza walikuwa hawawezi kutengeneza. Hapa umeona Mudathiri ameingia amechangamsha game. Lakini aliingia kucheza nafasi gani? Aliingia kucheza nafasi ya Himid Mao ambaye ni chini. Kwa akana lazimika kwenda juu, lakini wakati huo anatakiwa kuwahi kurudi kwa sababu huku kabaki Nova peke yake. Kwa bado nadhani kama mchezo ujao anaweza akachezeshwa juu zaidi pale, huenda kwa sababu naye ni mzuri kwenye kutoa pasi. Yeah.
Kwa uzoefu wako, kuna baadhi ya wachezaji leo wameonekana kuwa down sana, akiwemo Kibabage, lakini ni mchezaji ambaye anafanya vizuri akiwa na timu yake Young Africans. Unadhani ni utofauti ya aina ya wachezaji ambao wanakuwa wamemzunguka ama mechi tu inakuwa imempa pressure?
Wakati mwingine mechi inakataa. Kwa sisi ambao tumecheza japo sio kwa kiwango kikubwa, kuna siku tu unaamka mpira umekukataa. Leo ilionekana yeye yuko kwenye kiwango sawa, Barua kuonekana yuko kwenye kiwango sawa sawa. Yani ilikuwa hivyo. Yani kuna sometimes captain pia kuna muda alikuwa anacheza chini sana, timu haipandi. Kwa ukuta mara nyingi sisi tuko kwetu, akienda anaenda mmoja peke yake, mpira unapigwa unaenda kwa Mzize labda pembeni. Akitaka kukimbia mbele mbele hamna mtu wa kucheza naye, timu bado iko chini haijapanda. Hiyo ndio kidogo ambayo imesababisha mambo kadha wa kadha, lakini sometimes mtu unaamka tu mechi siku hiyo na kukataa. Na uzuri walimu waliona wakafanya sababu, wakamuingiza Msindo, Msindo amechangamka kidogo, wala usio mbaya sana.
Tumekuwa na desturi ya mechi ngumu kuzifanya kuwa mechi nyepesi. Mfano mechi ya Zambia tumeshinda, lakini mechi kama hii ambako watu wametarajia utapata ushindi, tumeshindwa kupata matokeo. Hii inatokana na kitu gani? Na hii mentality ni kama inatusumbua sasa hivi.
Hapana, moja kati ya mechi ngumu sana kuicheza ni kucheza na mtu ambaye unalingana naye. Yaani wewe unaona unamudu naye anakuona unamudu. Yaani yeye anakumudu na wewe unamudu. Kwa hiyo kila mmoja anaona anamweza mwenzake. Hizo mechi mara zote huwa ni ngumu sana. Na ndio kilichotokea leo. Yaani Ethiopia wanaona sisi na wao tuko level moja kwenye national team. Ndio ugumu ulipokuja kwenye mchezo, lakini si wazuri hivyo. Si wazuri hivyo. Mchezo ulikuwa wa kwetu basi tu.
Haikuwa bahati.
Hii ndio mechi ya kwanza, tunaweza tukasema tunaweza sasa kuanza kukata tamaa ama bado tuna safari na tunaweza kujirekebisha?
Bado sisi tuna nafasi kubwa, bado nafasi ipo. Bado nafasi ipo. Unajua bora ujue makosa yako mapema uweze kuyarekebisha mapema. Ujue wachezaji wako mapema. Unajua shida ya national team, unachukua mchezaji in current form. Yaani ana form gani kwa sasa hivi? Sasa ndio hivyo, umchukue mtu kwamba kwa historia, unamchukua mtu kwa fomu ya muda huo. Na walioitwa wote kwa muda huu wote wanafanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya ndio matokeo yamekosekana. Ndio mpira ulivyo.
Mimi nikushukuru sana PASCAL Kabombe.
Asante sana.